Jina langu ni Consolata Mushi, katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili la Taifa, BAKITA. Baraza la Kiswahili la Taifa ni taasisi ya serikali iliyoundwa kwa sheria ya Bunge namba 27 ya mwaka 1967. Na sheria hiyo imefanyiwa marekebisho mara mbili, mwaka wa 1983 na mwaka wa 2016. Na vile vile sheria hiyo imetungiwa kanuni za mwaka 2019. Na sheria hii inalipa baraza majukumu au jukumu la msingi la kusimamia maendeleo na matumizi ya Kiswahili ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nje ya Jamhuri. Na tunafanya kazi hizo kwa kutekeleza kazi mbalimbali. Miongoni mwa kazi ambayo tunaifanya ni kuandaa makongamano ya kuhamasisha, kuelimisha, kuelekeza. Na katika makongamano haya tunapata fursa ya kuzungumza moja kwa moja na wadau wetu wa lugha ya Kiswahili. Na tumekuwa na kawaida ya kuwa na mkutano wa idhaa za Kiswahili duniani. Na mkutano huu mara ya mwisho umefanyika mwaka wa 2024 na utafanyika tena 2026. Na mkutano huu unawalenga waandishi wa habari na watangazaji kwa Kiswahili katika idhaa zote za Kiswahili ndani na nje ya Tanzania. Lakini vile vile tunalenga taasisi mbalimbali zinazosimamia waandishi wa habari. Mkutano vile vile unalenga waendesha blogu au ambao wana majukwaa mbalimbali katika mitandao ya kijamii ambao lugha yao ya mawasiliano ni lugha ya Kiswahili. Na katika mkutano huu ambao sasa tunaenda kufanya kwa mara ya 5 toka tumeanza, ni mkutano ambao una tija kubwa kwa sababu unawafanya manguli kukutana na vijana, kubadilishana uzoefu, lakini kuelekezana namna ya kufanya ili waweze kufanya utangazaji mzuri au uandishi mzuri kwa lugha ya Kiswahili pasipo kukosea. Na toka tumeanza mkutano huu tumekuwa tukipata watangazaji mbalimbali na waandishi kutoka idhaa nyingi za nje. Na tukumbuke sasa hivi tuna idhaa za Kiswahili 44 duniani kote ambazo tunataka zije Tanzania. Lakini ndani ya Tanzania ziko nyingi sana. Kenya zipo, Uganda zipo, Burundi zipo, ambao tutakusanyika pamoja kutoka sehemu mbalimbali duniani mpaka Vatican Italia, kule Marekani, lakini sio huko tu, Ujerumani, Uingereza, Japani, Misri, China, wote wale wenye idhaa, Ufaransa, wenye idhaa za Kiswahili tutakusanyika hapa. Na mkutano huu utafanyika Arusha mwezi wa 3 tarehe 24 hadi tarehe 29. Tutakuwa pale Arusha tukizungumza na waandishi wa habari kutoka pande mbalimbali za ulimwengu huu. Kwa hiyo ninawakaribisha sana, tuwe na maandalizi mazuri ili tuweze kuwa na mkutano wenye tija. Tusikutane kwa sababu tuna kawaida ya kukutana. Tukutane kwa sababu tunaenda kutengeneza jambo lenye tija kubwa sana katika tasnia tunayohudumia. Kwa hiyo mwaka kesho 2026 mwezi wa 3 tarehe 24 mpaka 28 tutakuwa Arusha. Mtangazaji, mwandishi wa habari, usikubali kutokuwa miongoni mwa watakaokuwa pale Arusha. Kutakuwa na mambo mazuri, tutabadilishana uzoefu, lakini tutaangalia nini changamoto za kutangaza kwa Kiswahili na nini utatuzi wake. Lakini tutakuwa na makala nyingi ambazo sio nyingi kwa maana kwamba nyingi, lakini makala ambazo zinakwenda kulenga moja kwa moja kuinua tasnia yetu ya habari. Na kauli mbiu yetu inasema tasnia ya habari, msingi wa maendeleo ya Kiswahili duniani. Tasnia ya habari, msingi wa maendeleo ya Kiswahili duniani. Angalia nafasi yako, angalia thamani yako, mwandishi wa habari, mtangazaji kwa Kiswahili, lakini wasimamizi wa vyombo vinavyotangaza kwa Kiswahili, wote ni washirika wetu katika mkutano huo ambao utafanyika 2026 pale mwezi Machi tarehe 24 hadi 29. Inshallah tukutane Arusha.